Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, najua mtashangaa mbona niko msikitini na niko na mtoto huyu nampiga video. Mtoto huyu ametupa ibra kubwa sana hapa msikitini. Kwanza huyu mtoto babake na mamake si Waislamu, na ikifika wakati wa swala yuko msikitini hapa, watu wakisujudu na yasujudu, isipokuwa tu kwa vile kuwa hana mwenye kumsimamia, basi wayazunguka kwenye laini zote. Na ndipo hata tumejaribu kuzungumza na ndugu zetu, na kila siku watasema kwamba wakati tunapokuja msikitini, basi ni vyema tukija na watoto tuwasimamie, wajue wamekuja msikitini kufanya nini. Lakini wa alaikum salam wa rahmatullah. Lakini tukaambiwa ya kuwa huyu mtoto yuwaja hapa na wazazi wake si Waislamu. Ikifika wakati wa swala, moja kwa moja yuwaingia msikitini na yuwashiriki katika suratul jamaa kwa njia yake hiyo, kwa kwenda mbio, mara nkuja watu wasujudu na yuwasujudu. Kwa hivyo tutapenda tutukue fursa hii kuambia wale ambao ikifika wakati wa swala, Muislamu ambaye ni bali akili, ikifika wakati wa swala akawa yeye haioni njia ya kuja msikitini, basi tukua ibra kwa huyu mtoto mdogo ambaye ikifika wakati wa swala hajasukumwa na mamake wala na babake kuja msikitini. Umeona? Iwasujudu wala hajafundishwa kusujudu, aona watu tu mwenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amjalie asitoke tena msikitini, hata ikiwa amerudi kwao, manake nyumbani wapi? Manake nafikiri amekuja na mamake tu hapa mtaani kwa matembezi. Basi akirudi nyumbani au akienda mtaa wote, basi ikifika wakati wa swala aingie msikitini, na iwe ni sababu pia hii ya kumfanya babake na mamake wasilimu. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, kitu kikubwa hapa ni kutukua ibra kwa wale ambao hatutaki kuswali. Ni juzi tu nimepita katika nchi ambayo kwamba si ya Kenya, nimepita, sipendi kuitaja wala sipendi kutaja huo mji. Wakati wa magharibi waadhiniwa, na kipindi hiko ni kipindi kidogo sana, hufaa mtu akisikia adhani akimbilie msikitini. Wakati wa magharibi ni mdogo sana. Basi watu wamesimama waangalia mpira, tena wamevaa kanzu na kofia wote, sijui walikuwa wanafunzi na ni watu wazima, wamevaa kanzu na kofia kwa sababu timu yao ilikuwa yacheza, timu ya nchi yao yacheza na nchi nyingine. Sasa wakawa wanafikiri wamepita ni sehemu kama duka au ni hoteli, ikawa ni televisheni yaonesha. Sasa wakawa wamesimama wanatizama mpira na huku adhani yaadhiniwa, hata habari. Sasa ukilinganisha na huyu mtoto mdogo ambaye fika kata swala yuakimbilia msikitini, basi ni ibra kubwa ametupa mtoto, na nina imani ana mambo mengi huyu ambayo yafaa sisi tumfuatilie na tumshike mtoto. Ingawa tukiondoka hapa ndio tushaondoka, lakini yafaa tumshike mtoto, ana mambo mengi. Anaweza kesho baada ya muda akaja akafanya mambo akafanya mambo mengi ya kuhusu Uislamu na kuinua Uislamu. Nasemaje? Masmoka. Waitwaje jina lako? Waitwaje?